Marais pamoja na wakuu wa serikali wapatao 15 ni miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais William Ruto. Na hii ndio idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa nchini wakati serikali inapoongoza shughuli zote za kitaifa. Rais William Ruto ameahidi kuendeleza majukumu pamoja na uhusiano mwema wa Kenya kwa mataifa ya kigeni. Kunradhi.
Miongoni mwa marais na wakuu wa serikali 15 waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais William Ruto ni marais wote wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakiwemo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Paul Kagame wa Rwanda, Rais wa Tanzania Suluhu Hassan, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Rais wa nchi ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Marais wengine waliokuwepo ni Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Filipe Nyusi wa Mozambique, Ismail Omar wa Djibouti, Umaru Sissoco wa Guinea Bissau, Azali Assoumani wa Comoros, Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville na Rais wa taifa la Uarabuni la Sahrawi Ibrahim Ghali. Taifa la Afrika Kusini liliwasilishwa na Naibu Rais David Mabuza, Nigeria ikiwasilishwa na Naibu Rais Yemi Osinbajo. Aidha, mawaziri wakuu waliohudhuria ni Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na Cleophas Dlamini wa taifa la Eswatini Swaziland. Taifa la Israeli liliwakilishwa na Waziri wa Ujasusi Elazar Stern, huku Ujerumani ikiwasilishwa na Rais wa zamani Christian Wulff. Rais William Ruto ameahidi kuendeleza uhusiano wa Kenya na mataifa ya kigeni.
Kenya will continue playing its role in international diplomacy at the bilateral and multilateral levels, appreciating that we are host to major international agencies, including the United Nations.
Wageni mashuhuri wengine waliokuwepo ni mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Faki Mahamat na mwakilishi wa masuala ya Afrika wa taifa la Uchina Liu Zushi. Hali kadhalika mwanabiashara tajiri zaidi barani Afrika Aliko Dangote pia alikuwepo.
Ustawi wa jamii unatoka wapi? According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation. You must create wealth. And wealth is not the same as natural resources. You may have natural resources, but you don't get wealth out of them.
Hii ndiyo idadi kubwa zaidi ya wakuu wa mataifa na serikali kukongamana humu nchini. Vincent Oduor, NTV.